Makambo amefanya nini mpaka hivi sasa? Umeona? Kwa na hili la Makambo nataka nikwambie kwa Makambo sitaki kuamini kwamba hana uwezo.
Ndio.
Makambo ni psychological disturbance. Kuna wakati namuona uwanjani Makambo anaweza akalizivu mpira, lakini kitu anaenda kukiamua ni tofauti na kile ambacho unatarajia.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ile alivyokuja watu walivyompokea wali expect makubwa kutoka kwake, akawa under pressure.
Ni kweli.
Nilifikiri alihitaji mtu wa kumshauri zaidi psychology kwamba this is a game. Kuna wakati ina change, wewe unatakiwa keep changing, kuna wakati unatakiwa uende hivi, uende hivi. Yani awe ni mtu ambaye anamtia moyo. Makambo anahitaji kutiwa moyo tu kwamba we bado unaweza.
Sawa sawa.
Yani kuna wakati Makambo amefanya vitu vikubwa, hamna mtu asiyojua uwezo wake, ndio maana Yanga wametamani kumrudisha.
Ni kweli kabisa.
Kwa mimi au na watu wengine wengi wanaamini bado Makambo ana uwezo, lakini it's a matter of time. Sasa yeye ni swala lake. Sasa akiachiwa yeye peke yake litamkosti na litaikosti team. Alitakiwa apate watu wa kumshauri. Makambo unaweza. Next time hebu Makambo ingia, anza. Yaani tarajia hata mechi ya dabi ya Kariakoo, Makambo wewe ndo tunakuamini ujue. Anza wewe hapa, Mayele anaanzia benchi. Unaweza kushangaa akafanya wonder, ndio Makambo akarudi naye kwenye ubora wake. Lakini ukija kwa Simba, Simba wana rotation ya kikosi. Unajua Simba ana advantage kubwa sana. Simba ana rotation ya kikosi. Yaani Simba mchezaji anayetoka benchi kuja kuingia anakushtua. Yaani kuna wakati wanga mechi ya Coast siku ile juzi wamecheza si Coast wanasumbua Simba, lakini unashangaa sababu zinazofanyika unasema kwa jitu linaloingia hili anytime natufunga. Unaona Kagere anaingia na anafanya kitu.
Ni kweli kabisa.
Kwa kuna wakati timu unahitaji uwe na wachezaji hao ili uwe na uhakika wa matokeo. Sasa Yanga kinachowagharimu ni hicho, ndio maana nakwambia nachelea kuambia watu kwamba Yanga bingwa sasa hivi. Hapana, hii ligi bado ni ngumu. Kitakuja kumtia changamoto Yanga huwa sio wazuri sana wanapopoteza mechi moja kuja ku recover, kurudi kwenye situation au ile winning momentum yao. Wanachelea sana kwa sababu angalia mfano mzuri msimu uliopita Yanga walikuwa na kikosi kizuri, waliongoza ligi nini nini. Wamefika mechi wamepotea mechi yao ya ligi ilikuwa na nani hao? Walipopoteza na Polisi watu wakachanganyikiwa, wakaona hapana haiwezekani. Walivyofungwa na Coast wakaona oho. Sasa ile inakata ile morali ya timu. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga sasa hivi waandae wachezaji wao kisaikolojia zaidi kwamba anything can happen. Yaani isiyo kwamba sisi hatuwezi kufungwa. Kumbuka wakija kufungwa wataona ndo tayari sasa ubingwa umetoka. Sasa hiyo uwanjani kuja kumleta mchezaji kisaikolojia akupe matokeo inakuwa ngumu. Na kumbuka unapofungwa mechi moja, kila unayekuja kucheza naye mbona yule kafunga na mimi nitamshinda tu yule. Umeona?
Mechi inabadilika. Mechi inabadilika.
Inabadilika. Lakini mimi naona Yanga wana safu nzuri sana. Yaani kikosi chao ni kizuri kwamba kila mtu ana backup mwenzake. Yaani unajua kwenye timu kwamba mimi ni beki, mbele yangu pale kuna Yannick Bangala. Kabla Bangala haja, yani kabla mimi sijakosea Bangala ishafika ka clear. Yaani wanasaidiana makosa na ni watu wenye uwezo. Kwa hiyo ile inampa advantage nzuri sana mwalimu kufocus sasa kwenye timu yake nifanyeje. Kwa hiyo Yanga wana urahisi huo, lakini wanachelea kwenye kikosi, yani mchezaji anayetoka benchi anakuja kufanya nini? Angalia wengine kina Yusuf Athmani wamefanya nini? Bado wanahitaji kuvumiliwa, lakini bado viwango vyao vindani na wale wale wa mwanzo. Wachezaji wa viwango vyao unakuta vitapotea pale. Lakini wanatakiwa wapate wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kama wale ili walete ushindani wa namba sasa, ili timu ndio iwe bora. Na nafikiri wafanye hivyo kuelekea kimataifa. Msimu ujao unaenda kimataifa.
Eh,
Wafanye hivyo, watafanya vizuri tu kama Simba wanavyofanya.